Kwambia Mungu si aliongea na wewe?
Amina.
Aliongea na wewe.
Ndio.
Alikuonyesha huduma yako.
Amina.
Tena ulifunga siku 3.
Amina.
Sasa wewe ndio ulileta jaribu la huyu mtoto kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu. Unatakiwa uingie kwenye toba tu. Ukitubu huyu mtoto anapokea uponyaji. Umepoteza wanawake wengi, wamekufa, wengine wameachika. Unapoenda kwa Mungu anakuonyesha mapenzi yake. Kama ulikosea anakuonyesha ulipokosea. Ukitubu unatengeneza mambo yanakuwa sawa.
Amina.
Haleluya. Mungu anakuonyesha mpango wake nini. Maana hapa tutafute mchawi. Hakuna mchawi. Mtoto hajalogwa. Ndio maana wifi zako walipokufuata umpeleke mtoto kwa waganga kienyeji ulikataa.
Ndio. Ndio.
Ingia kwenye mlilie Bwana, mwambie Mungu niko hapa, nisamee, niondolee mzigo. Nimekubali kwenda kuifanya kazi yako. Unajua Mungu anapokuita ukibishabisha, atakufanyia kitu utaamini. Mwambie niko hapa nihurumie. Huyu anatakiwa tu toba. Lilie Bwana. Nasema boyfriend wako wa mwanzo sasa alikuwa Arusha. Sasa hivi yuko Moshi.
Ndio.
Umeolewa?
Hapana.
Ni wewe ulimwacha au ni yeye alikutenda ukaachana naye?
Yeye amenitenda nikaachana naye.
Umeshamsamehe?
Ndio.
Umemsamehe? Huyu uliye naye amekuoa?
Hajanioa.
Naishi tu.
Hatuishi, tuna mtoto.
Anamtunza?
Hapana.
Hata huyo hata hautaoana naye.
Ndio.
Mkorofi, mbishi, ashauriki, ana upendo, hajatulia, hakuhitaji.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Mbona unashangilia sana? Anamjua.
Ni dadangu.
Amuoi ngo. Yule kule ameshaoa.
Ndio ameoa.
Kama sikuombei leo, miaka 6 ijayo nikikutana na wewe utakuwa hivi hivi. Lakini Mungu anaenda kukupatia mume wa mapenzi yake. Maana wewe kuumizwa na wanaume ni chakula chako. Unaumizwa sana. Cha kwanza msamehe yule mwanaume wa Moshi, kwa sababu aliharibu usichana wako. Msamehe.
Amen.
Msamehe kabisa na umtoe ndani ya moyo wako.
Amen.
Hata kumbipu hakuna kumbipu. Hata kukutana na rafiki zake wala achana naye kabisa.
Amen.
Mungu ameshamwandaa mume wa maisha yako.
Amen.
Wewe uliyeaibika utaolewa.
Amen.
Wewe uliyekataliwa na familia utaolewa.
Amen.
Utakuwa na nyumba yako na familia yako.
Amen.
Lakini Arusha
Amina.
kwako ni Arusha, sio hapa Dar. Ulipokuwa Arusha ulikuwa unafanikiwa. Umeenda Arusha unarudi, unaenda unarudi, kwako ni kule. Lakini Mungu anaichukua aibu yako ya kutokuolewa.
Amina. Amina. Amina.
Usiwe na hofu.
Amina.
Hata kama hamtunzi huyu mume, huyu mtoto, Mungu atakuweka kitu kwenye mikono yako cha kumsaidia.
Amina.
Endelea kumwomba Mungu.
Amina.
Baba, ninasema asante kwa ajili ya msichana huyu. Asante kwa kumpatia ndoa katika maisha yake. Pepo uliyemsumbua, pepo wa hasira, toka, mwachie, mwachie, fanya haraka. Sio na hofu. Una kesi ya nini?
Nasema ya madai na bosi wangu.
Una kesi ya nini?
Kesi ya madai na bosi wangu.
Mungu, kwani mimi unanifahamu?
Hapana.
Umeniambia.
Hapana.
Kwa nini naanza na kesi na sianzi na ndoa? Naona ndani ya moyo wako hii kesi inakusumbua sana. Kwanza inakumalizia pesa, pili umedhulumiwa, ile ni haki yako, wamekufanyia fanyia manuva manuva kutengenezea kesi.
Baba analia sana.
Zoom, zoom, zoom.
Kama unaona mpaka mwanaume anafikia analia, anausikia uchungu, uchungu. Wamekulostisha.
Ndio.
Mambo yako mengi yamesimama.
Haendi kabisa.
Kilimanjaro
Ndio.
ni kwa nani?
Kwangu tu.
Wewe au haujadhulumu haki ya mtu, sio tabia yako kudhulumu, wala upendi fedha ya mtu, ulaji cha mtu, huko kama baba yako. Babako tu alikuwa anakunywa.